Habari za mdau Pioneers. Tujikumbushe kidogo jinsi ya kutumia TikTok au Facebook ndani ya Pi Browser na hivyo kuweza kujikusanyia Pi nyingi zaidi kwa kuongeza kasi ya uchimbaji. Kwa hiyo utakuja kuingia kwenye Pi Browser kama hivi. Sawa, ngoja tuingie. Haya, baada ya hapo sasa unaweza ukaja kubonyeza hii hivi hii au unaweza ukaja ukabonyeza kaka alama. Yote ni sawa sawa tu. Kwa hiyo mimi ngoja nibonyeze haka. Baada ya hapo sasa, hapa juu hapa utakuja kusearch either Facebook au haya. Ukishamaliza kuandika TikTok sasa utakuja utasearch sasa kama kawaida. Yes, tayari. Kwa hiyo sasa labda ni shauri tu bora ukatumia hii hapa. Sasa kwa sababu ukitumia hii au yenyewe mpaka uinstall. Kwa hiyo bora utumie hii hapa ya kulogin. Sawa. Haya.
Fundi, mbona mnachonga majeneza mengi hivi? Kwani kuna treni lime Fundi, mbona mnachonga
Yes. Kwa hiyo unaweza ukapandisha tena.
Babu nisaidie, niliiba mali za watu, wamenifanyia hivi.
Kijana, umepewa pepo kali sana, kama ungechelewa ungekufa na kutoa sasa hivi.
Babu nisaidie, niliiba mali za watu.
Yes, unaweza tena.
Kiona watu hawakusemi, umekaa kaa tu, hawakuzungumzii.
Unaweza ukafanya kama hivi. Hivi. Yes. Yes, kwa nadhani tumeona mapioneers. Yes, kuliko utumie TikTok hivi hivi, bora uje huku ili angalau uongeze na kasi ya uchimbaji. Yes, kwa ni hivyo tu.
Mahindi atakayodonoa kuku huyu ndiyo idadi ya miaka utakayoishi tajiri.
Yes. Kwa hiyo sasa bila shaka wote tumeweza kuona. Labda tu ni shauri kitu kimoja. Kwa wale tunaopenda kuangalia TikTok, sijui nini, Instagram, ni vizuri ukaangalizia umumu kwenye Pi Browser ili uweze kuongeza kasi ya uchimbaji wa Pi zako. Kumbuka, hiyo kasi ya uchimbaji utakayoiongeza ni muhimu sana. Hizo Pi ambazo zinaongezeka, hiyo nyongeza ni ya muhimu sana kuliko ungeangalizia nje halafu uzikose. Yes, kwa mimi ya kwangu ndiyo haya. Yes.